Lakini Aucho amesema anafahamu Young Africans wanahitaji nini.
Ni interview nzuri ambayo amefanya na mkongwe Edo. Moja kati ya pointi ambazo ameweza kuzungumza ni kwamba anajua mashabiki wa Yanga wanahitaji kushinda. Unajua kama unakwenda kucheza timu kama Yanga au Simba, unakwenda kucheza timu ambayo ni washindi. Kwa hiyo Aucho kwa kutambua hilo nadhani ni big boost kwa upande wao. Anaitwa Mwizi Tasubwa kwa upande wa Waganda wanamuita hivyo, Khalid Aucho. Ni ongezeko zuri sana. Wiki iliyopita kulikuwa kuna doubt kwamba maybe hajamalizana na Yanga, lakini kwa sasa ni confirmed kwamba ni mchezaji wa Yanga. Nadhani utakuwa ni usajili mzuri sana. Nao unaweza kuiona combination katikati kwenye midfield ya Yanga kama inasimama. Unaweza kucheza na Tonombe Mukoko kama DM au tunasema kiungo mkabaji, wakati huo ukiwa na Khalid Aucho ambaye anacheza kama central defensive midfielder. Ina maana yeye kuna wakati anakwenda kama box to box, lakini kuna wakati anarudi nyuma kumsaidia Tonombe Mukoko. Then mbele yao kwenye inside 10 unamsimamisha Fei Toto ambaye amekuwa na outstanding performance msimu uliomalizika mwisho mwishoni. Kwa hiyo unaiona kama combination imekaa. Then winga kama ya kushoto unakwenda labda na Dickson Ambundo, then una Morocco pia upande wa kulia, akina Yannick Bangala huko nyuma tayari wamesimama. Ni kama naiona Yanga ambayo kuna kitu wanahitaji this season, na unajua wanashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia kwa muda mrefu sana hawajawa mabingwa ligi kuu Tanzania bara, so wanahitaji at least kuweza kuwafuta machozi mashabiki ambao wamesubiri kwa muda mrefu. Unahitaji fresh mind kuanzia kwa mashabiki lakini pia wachezaji. Inaonekana kama sasa hivi Yanga tayari wiki ya mwananchi, ina maana wanatengeneza fresh mind kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwa upande wa wachezaji wapo kwenye kambi ambayo ni nzuri, yani vibe limekuwa ni nzuri sana, so ni mwanzo mzuri sana na ni maandalizi mazuri sana ya kuanza msimu.
Delay ya kujoin na wenzake katika pre-season haina athari yoyote.
Inawezekana ikawa athari kukaa na wachezaji wako, kukaa na wachezaji wenzako mapema huwa inasaidia kuzoeana, kujua wachezaji wenzako wanacheza mpira wa aina gani. Nafikiri tusidanganyane, ni ngumu sana mchezaji kuwa anacheza ligi ya Egypt alafu akawa anajua wachezaji wa Young Africans wanavyocheza labda ama wale wenzake wanacheza vipi. Yaani inakuwa ni ngumu, unahitaji kupata muda ili kujua wachezaji wenzako wanacheza vipi, wana tabia gani, hiyo inakuwa inasaidia, lakini sioni kwamba labda atakuwa amechelewa sana. Ni rahisi kama una kundi la wachezaji ambao wenye quality ya kutosha alafu kuzoeana mapema. Kama una wachezaji ambao quality yake kidogo ni ndogo, utahitaji kuwaweka kwa muda mrefu zaidi ili upate kilicho bora kwao uwanjani, lakini kama quality yao ni kubwa, haitachukua muda mrefu kutengeneza combination katika maeneo tofauti tofauti. Na uzuri, Aucho ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo mzuri tu wa kuoperate kwenye maboksi mawili yale ya katikati. Ukimhitaji labda move kwenye boksi la mpinzani, ana uwezo wa kuoperate vizuri, lakini timu ikiwa imepoteza mpira, akiamua kudrop deeper, ana uwezo wa kusaidia tu timu vizuri.